24. Huu ni mwezi wa tatu, mwezi ambao umejawa mbilinge mbilinge nyingi za ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu Simba Sports baada ya kumalizana na Jwaneng Galaxy walikuwa na kibarua dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wao nyumbani pale Jamhuri Morogoro Stadium, lakini wakaifunga safari kwa Coastal Union ambapo walifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini urejeo wao katika dimba la Azam Complex ndio umenifanya nimtafute ndugu yangu Simba Ulaya kupata kusikia ya kwake machache ambayo yalikuwa yakisikika na wengine wengi wakizungumza kujadili uwanja huo. Kaka Simba Ulaya, habari yako?
Ebada fresh fire moto mambo mukide kama kawaida yangu, mambo shega wale yote kote. Kwanza naendelea tena kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana sana Mungu wangu, namshukuru sana sana Mungu wangu.
Jumatatu imeamka ya energy ya kutosha.
Ndo maana yake kama unavyoona niko fire, niko moto. Na jana tulikopo Tanga, ndo tulikuwa tumerudi Tanga juzi na majuzi tukopo Tanga. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko vizuri, niko fine.
Ulipita barabara 21 kweli?
Nilipita barabara 21 kwa Jumapili ile, so unajua ndo jana jana ndio nimetimiza tena miaka 11 na miezi 9 na Jumapili 3.
Siku ya jana hiyo.
Kwa hiyo kama Mungu kama hata moja, sijaacha hata Jumapili moja, na tulikuwa barabara 21 Mama Teresa pale Mtoto Yesu ndo niliposali pale misa kwanza, na Mungu kama atajalia, kama ataniweka hai, Jumapili ijayo nitatimiza miaka 11 na miezi 10 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Basi na kuacha Jumapili hata moja ili wanielewe.
Kwa kweli namuomba sana Mungu wangu anifikishe salama. Na jana katika kumbukumbu zangu jana masomo kama kawaida, jana ilikuwa nyakati, nakumbuka ilikuwa nyakati 36 ya 14, 36 ya 14 mpaka 16 na 19 mpaka 23. Alafu hapa nakumbuka tukaja tukapiga Waefeso, ile ilikuwa 2 sura ya 4, ilikuwa sura ya 4 mpaka ya 10, ndo katika kumbukumbu zangu. Alafu tukaja tukamalizia nyota mwenyewe, star mwenyewe alikuwa na Sterling mwenyewe alikuwa Yohana, ile nakumbuka ilikuwa sura ya 3 aya ya 14 mpaka 21.
Sterling mwenyewe
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Unajua bwana, sisi wengine hatuna pa kukimbilia zaidi ya kushiriki ibada.
zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo na Mungu, yani nikipiga hii miaka 11 na miezi 10 bila kuacha hata Jumapili moja, kwa hiyo Jumapili ijayo nitaendelea sana kufarijika sana, na kwa kweli namshukuru sana sana Mungu wangu kakaangu.
Maombi, dua na sala yanasababisha Simba Sports kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Ulikuwepo pale kushuhudia mchezo na mimi nilipata bahati au fursa ya kukuona ukiwa uwanjani. Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo, mabadiliko yalikuwa wapi kutoka kwa Tanzania Prison hadi kwa Coastal Union ambayo ilipelekea Simba Sports kuondoka na alama tatu muhimu?
Awali yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua timu yetu sisi sio kankuvae. Kwa hiyo rotation iliyofanyika mechi yetu na Prison, hasa kwa walinda milango. Ujue rotation inakwenda kwa game kwa game jinsi walimu wenyewe wanavyopanga. Lakini game tuliocheza na Prison tulipoteza tukiwa na golini, tulikuwa na Aishi tukapoteza, na ndio game jinsi ilivyo tumeiona. Lakini Ayub Black Lady ujio wake kidogo umezidi kuleta chachu kwa wana Simba. Kwa kweli nampongeza sana Ayub Black Lady, ana save nyingi sana. Yaani sehemu ambapo mnajua labda mtafungwa goli 3, yeye Ayubu unaweza kujikuta mnafungwa goli 1.
Anazipunguza
Anajitahidi sana. Yaani ni kweli pale viongozi wangu kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana jicho lao liliona mbali. Mleta mchezaji mwenye quality ya hali ya juu. Unajua mchezaji wa kigeni hasa akiwa goalkeeping lazima awe na quality kama ile. Kwa hiyo Ayubu kama Ayubu ametusurprise sisi wana Simba kwamba da ndio yeye Ayubu Black Lady ana uwezo wa hali ya juu, ndio kama ilivyo ni rotation tu basi. Na Prison, na niliwaambiaga watu kwamba sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kila tukikutana nao tangu miaka hiyo ya zamani, wakati wako na kina Ivo Mapunda, kina Star mbalimbali, yani unaona walikuwa wanatusumbua tangu miaka hiyo ya zamani.
ugumu wa mchezo.
Kwa hiyo ukicheza na Prison lazima kidogo uganga male. Kwa hiyo ukienda kirahisi rahisi ndio yale yaliyotukuta Morogoro, na kama unavyoona ndio tumepoteza game. Na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini hapa palipobakia wana Simba tunamuomba sana Mungu wetu tusipoteze game yoyote na tusipate sare ya aina yote. Kila mechi ikija tupate matokeo ili ufanikiwe na ili uwe bingwa lazima Timu yako ijitahidi kupambana kakaangu.
Hivi Onana ndo ulimpa jina la Spring Machine au ni Shoko Mzoba Machine?
Yule Shoko Mzoba Mashine nimpatie Malon Fondo.
Anafondo.
Lakini Wire Isomba Onane yule nimpa jina la Spring Machine. Ni nafikiri spring una ile aina kama
Inatanuka na kujirudisha, inajistretch.
na kwenda yani yule Spring Machine ubora aliyokuwa naye na spring, na ile spring ni ya Kijerumani, so spring hapana, so spring za ujanja ujanja, hii ni spring ya Kijerumani, spring kwa kweli
Oho, sio ya kunepa inakatika. Inarudi.
narudi spring machine ndio zilivyo. Spring kazi yake ni kuna nini namna hii, na Shoko Mzoba nafikiri unaelewa kama bomba fulani na kila moja ina kazi yake.
Na pampu fulani anatumia kabisa.
Na naona sasa hivi vitu vya Shoko Mzoba, Che Malon Fondo, naona anaanza kuvifanyia kazi, anakwenda kama Shoko Mzoba afu kama anarudi anatulia, anasoma mchezo, yani burudani.
Anarudi. Akumbe kuna vitu wewe unazingatia ili kutoa jina.
Ndio maana yake, ndo kama nilimuita Master Tackling pale Nonga Bank, nilimuita kama fundi garage mechanic, zile mechanic bubu utakuta watu wanazama chini. Ndo kama Master Tackling pale Nonga. Yani kila mtu ana jina lake. Kama Ayubu Laklede ni jina la Jack Tai. Anajua kusoma hatari. Afirigi kiwepesi wepesi. Yani kila mtu na jina lake. Kama Fabrice Luamba Ngoma nilipa ile sila moja Kimarekani B52 bomba.
Jina lake. Bomba mashine.
Yani kila mtu, Chama ndio tiba. Tiba yani malazi yale.
Matatizo yako yote ya kimwili Chama mara tatu.
Kama watu wanaenda kwa Kwani Musa wale kupata maombi, kama watu wanaenda kwa kina Mwamposa, lakini Chama ukiona malazi yanakusumbua, ujue mambo mengine ni imani, lakini wewe imani yako ukijiwekea kwa close Chama. Hata wale wanaopenda kuweka vinywaji vile vikali, chupa ile kama haina kitu ya kinywaji, wewe tie maji tu. Sema Chama mara tatu. Ujue Chama anapunguza bajeti.
Maji yanageuka kuwa mvinyo.
Ndio maana yake kama Jesus yale aliyofanya kipindi kile harusi ya Kana ile, huyo ndio Chama, yani maji yale. Wewe weka maji. Chama mara tatu tu. Ukiweka unashangaa tayari. Sande Mjeda anajua hilo. Anajua kashafanya sana, kashafanya sana. Mwingine alotest alikuwa Mama Boko. Katesti Chacha Mlandizi wametesti. Walikuwa wanaona mimi kama nadanganya.
Vitu vikajipa.
Yaani imradi iwe chupa tu. Chupa tu ya kawaida ya kileo ile. Wewe tia maji mle. Afu sema Chama mara tatu tu. Ukiweka hivi unashangaa tayari kama harusi ya Kana alivyofanyaga Jesus siku ile. Huyo ndio close Chama. Mwamba wa Lusaka. Na ndio maana hata yule Bakari Semtumbi aliniambia nimtafutie kampuni ya ulinzi ambaye alindwe tu kwa gharama zake mwenyewe. Bakari Semtumbi yule rafiki apewe ulinzi.
Chama apewe ulinzi yani.
Kwa hiyo nishafanya, kuna kampuni kama mbili zishakuja zenyewe, siwezi kuzitaja majina, zinajijua wenyewe zenyewe. Kwa hiyo ni mimi kumpa taarifa tu Bakari Semtumbi ambaye tulikuwa kwao Tanga juzi. Kila kitu kimekaa sawa sawa. Yeye naye ni mzee wa bandari katika wale watu wanaofanya kazi masaa 24 wale, wazee wa bandari wale.
Bandari.
Kwa hiyo yeye mmoja wapo vile vile. Kwa hiyo Chama tiba tosha, yani kila mtu anampa jina lake. Simba Sports basi ujue kuna faida. Yero Masai Putin, Yero Masai yule Putin kwanza acheki. Alicheka siku moja tu. Tulikuwa na ule Jean lete mzungu. Alivyofunga goli lile goli tunafikiri na Mtibwa lile.
Taifa hapo.
Lupaso pale kwa kina Mwenye Mkuti pale Lupaso. Kutoka Mpeta Lupaso Mikangala Utimbe Mtojo ndio naingia Lupaso. Kwa hiyo kila mtu nampa jinsi ubora wake na ukubwa wake, na ndio maana kama sasa hivi watu wanaona kama anapenda sana kuwasifia Bandari. Mimi mtu anafanya kazi, mimi kwa kweli namsifia.
Lazima umpe fight.
Nawapa maua yao kama hawa. Yaani mtu anaofanya kazi mimi ndo rafiki yangu. Kwa mfano nyota mchezo kwangu mimi sasa hivi kwa mwaka huu ni wazee wa Bandari wakiongozwa na Produce Mbosa, Mrisho Selemani Mrisho na Juma Kijavala. Yaani utendaji wao wa kazi ule wa masaa 24 hakuna kulala. Watu wanapiga kazi. Mimi tukipiga kazi mimi nakupa maua yao. Bandari nawapa maua yao, wanafanya kazi sana masaa 24 mpaka naona raha mimi mwenyewe yani.
Na huko ndiko biashara zilipo kwa sababu ya mizigo inayoingia pamoja na kutoka. Lakini kuna mashaka ambayo yamewaingia wana Simba. Nilizungumza na baba mzazi wa Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga. Yeye ni mwana Simba kindakindaki, na akasema kwamba Simba kwenye mbio za ubingwa kama tayari waishazizika. Sijui kwa upande wako Simba Ulaya, kwenye jicho lako la mpira, ni nini unachokiona na kukitazamia kwenye kikosi cha Simba Sports kwenye hizi mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024?
Mimi bado sijakata tamaa na ndio Simba.
Na ndio maana ukishakuwa Simba upashi kukata tamaa. Yule mnyama Simba asilimia ziko 100. Yaani historia ya yule mnyama wenyewe Simba. Historia ya mnyama Simba katika asilimia 100, asilimia 75 huwa anapata tabu sana kupata kitoweo na mazingira na katika mawindo yake.
Kwenye mawindo yake
Huyo ni mnyama Simba. Asilimia 25 ndo anawini. Kwa hiyo Simba utakiwe ale, ukiwa Simba utakiwe ule kiulaini ulaini.
Kuna ugumu.
Lazima ule kiugumu. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba upashwe kukata tamaa.
Jina linaakisi
Simba, ukiona mtu anakata tamaa kwamba Simba eti ubingwa bado, mimi nakuaga hapo sielewelewi. Mimi na kumbukumbu zangu kabisa miaka ya nyuma. Mechi ya mwisho kabisa Mtani alikuwa anaongoza kundi, alikuwa anaongoza ligi. Wa pili walikuwa Moro United, ya tatu Mtibwa, ya nne Simba. Katika kumbukumbu zangu mimi mechi ya mwisho inaisha. Yaani kwa mfano kama leo ndo mechi za mwisho zinaisha, hizo ndo ratiba ilivyokuwa, yani mechi ya mwisho hiyo. Mechi inaisha. Kipindi kile Radio Tanzania ndo wanatangaza tangaza tu. Mechi inaisha saa 2 kasorobo ile. Tumetulia tu, kuna slogan ya Abdalla Ngepu kaiba kandili duka la chini.
kitambo hicho.
Ile nyimbo sasa ya TBC ya michezo. Unaona? Kulupu tunasikia Simba awabingwa. Umeona hiyo?
Mlipuko wa furaha uko kwa kulia.
Simba awabingwa. Asilimia kubwa watu wakawaelewa. Unajua sisi tupata bahati tangu miaka zamani, tulikuwa hata michezo tunasikiliza kwa wengi wingi na nini. Tumetulia tukaanza kushangilia. Na kipindi kile tulikuwa tuna mwenyekiti wetu alikuwa anaitwa Emmanuel Makaidi kule kwetu Mlati. Tukaanza shamla shamla mitaani, watu wengine tukakwenda huko kule hadi Manzese kwa Muchacho, mali kwa tukitoka pale Mlati tunaunganisha Muchacho kwa Manzese, tunapita Midizini Muchacho kwa Manzese, tunaunganisha moja kwa moja au mpaka makao makuu ya Simba Sports. Tunakutana Watemeke, Sua, wapi wale tunafanya sherehe pale, tunashangilia kisawa sawa.
Mnajazana pale.
Kwa hiyo Simba, ukiwa Simba hautakiwi kukata tamaa. Ukiona huyu Simba anakata tamaa, lakini huwezi kumlazimisha. Niye mwenyewe ndo mtazamo wake. Lakini kwa mimi, kwa vile namweka sana Mungu mbele, na hata nachoambia wana Simba wenzangu, tukimweka sana Mungu mbele lolote linawezekana chini ya juu. Hivyo kwa mfano kama una watu kama Wahomani, wakina Saidi Sefu, watu wa madua yao, Saidi Sefu na kijiji chake cha Oman kikitulia ule ubingwa unakata tamaa kivipi?
Hauwezi ukakata tamaa kirahisi.
Kama mzee ana jina lake zuri tu Ali, sasa inakuwaje tena anaanza anaanzaje? Anakataje tamaa? Anakataje tamaa? Utakiwi kukata tamaa na hasa kinachotakiwa wana Simba kushiriki sana ibada. Tukishiriki sana ibada lolote linawezekana kakaangu.
Lipi ulilonalo la kuambia, kwa sababu tupo kwa Kwaresima na ndani ya Kwaresima watu wana maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine labda kesho kama leo ukiandama mfungo unaweza ukaanza. Lipi unalo la kuambia, na siku ya kesho mnakutana na Singida Fountain Gate?
Kwanza kwa kuheshimisha Kwaresma na kuheshimisha mwezi wa Ramadhani, nilikuwa tunaomba bodi ya ligi kama kuna uwezekano imichezo asichezeshe kwenye jua kali, at least iende muda fulani ambao kuanzia saa watu ndo wacheze, tuipe heshima kidogo, tuwe na hofu na Mungu. Kwa hiyo wale wanaofunga wanatumia energy kubwa sana na hawezi kuacha imani zao. Na ukija ukiangalia kwetu tuna wengi, ukija ukiangalia Ayubu Black Lady, ukija ukiangalia Salimu, ukija wote akina Manula, ukija ukiangalia Shomari Kapombe, Shabalala, yani wengi asilimia kubwa wanashiriki ibada. Kwa hiyo nilikuwa naomba hapa wangepewa muda fulani hadi watu wakishafuturu labda kidogo muda wa kufuturu wacheze game, dua kidogo na nijua kidogo limekuwa kali sana. Alafu kingine nawatakia Ramadhani Karimu mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu, namtakia Ramadhani Karimu, na mwingine vile vile Rais mstaafu Jakaya Kikwete, mzee wetu mtu wa football, naye namtakia Ramadhani Karimu.
Daktari Jakaya Kikwete.
Mimi mzee wa Mpasi Mnunu namtakia Ramadhani Karimu hao. Na kingine kabisa wale walioni surprise mwaka huu, wazee wangu wa bandari wakina Mrisho Selemani Mrisho, Juma Kijavala na Produce Mbosa na wafanyakazi wote wa bandari, yani wale kwangu mimi ndio wamekuwa nyota mchezo kwa mwaka huu, kazi wanaofanya. Kwa hiyo nawatakia wafanyakazi wote wa bandari Ramadhani Karimu, wakina Bakari Semtumbi wote nawatakia Ramadhani Karimu. Ndio kila kitu. Kina Martin Beo vile vile, yeye niko naye kwenye Kwaresma. Wazee wangu wa bandari. Kwa hiyo sina mengi kivile, ndio hicho sana sana. Ndugu yangu kipenzi Mao Kigamboni ndo zake.
Zake ndio kipindi chake hichi hapa cha mambo yote ya kutoa zaka, kutoa sadaka, kushiriki ibada ya Mau Kigamboni, Rais wa Kigamboni. Kwa hiyo mengine sina, mengine namwachia tu Mwenyezi Mungu. Sisi wana Simba tuendeleze tu kumjua Mungu wetu tu. Tukishamjua Mungu kwa kweli hii atatusaidia. Na cha mwisho cha ziada kuelekea Kwaresma na hii Ramadhani, viongozi wetu wa dini wa pande zote mbili, kipindi hichi Mungu amekiweka kikolevo, watenge siku maalum, hata pale Lupaso wafanye dua maalum la kuziombea nchi zetu hizi za Afrika zingine ziache ya mambo kuuana pasipokuwa na sababu hiyo ya aina yoyote. Wote tumeletwa duniani tuje kumjua Mungu wetu. Sasa ukishasikia wanauana wanafanya hivi, maana ukiangalia Simba Sports Somalia wapo, Simba Sports Sudani wapo, Simba Sports Mali wapo, yani nchi zote, Kongo hapo ndo usiseme. Sasa ukikuta sisi huku tunashangilia burudani, wenzetu wanakuwa wako hivi, kwa kweli inakuwa haipendezi. Kwa hivyo watenge, mimi na imani kabisa Tanzania ndo kisiwa cha amani, na Tanzania ndo kama walivyotuambia fuvu la mtu wa kale lilipatikana Old Tanzania hii.
Olduvai George.
Kwa hiyo wakae waelewe, navyoona mimi, jinsi navyoona picha mbele, hizi nchi zote hata wenyewe wazungu sisi Tanzania ndio tutakuja kusuluhisha matatizo yao pasi na shaka na yote, kwa logo aliyotuachia mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kakaangu.
Bwana Simba Ulaya anafunga kwa kishindo zaidi. Kubwa umeyasikia yale aliyoyazungumza, lakini ya mwisho pia yana muhimu zaidi. Kazungumzia Simba yake na amesema 75% Simba Sports huwa hapati kitoweo kwa njia rahisi. Basi hivyo anawashawishi ninyi mashabiki ambao mnahisi mmeikatia tamaa Simba yenu kurudisha matumaini na kuona kwamba mbio za ubingwa bado zipo, na namna ambavyo wanakimbia ni mikimbio ya taratibu ya kupokezana kijiti. Wacha waone kipi kitakacho kwenda kujili mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024. Ni duru la pili, duru la lala salama. Ndivyo tunavyotamatisha hapa Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib.